Ni saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, siku ya Ijumaa hiyo tarehe 14 mwezi wa 7 2023. Kabla ya kukuletea taarifa kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambapo kurugenzi ya dawa chini ya Alhaj Sheikh Arif Suria almaarufu Arif Tanzania imetoa zawadi kwa wanafunzi moja kwa moja. Kabla ya habari hiyo, ni kupeleka Ikulu ambapo Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi wa serikali kufanya mchakato wa kuwahusisha kwenye mfumo wa uongozi na uwekaji mipango wale wananchi na viongozi na watu mbalimbali wanaotoa maoni yao kwa dhamira ya kuielekeza au kuikosoa serikali ili nao waweze kushiriki katika michakato mbalimbali ya uwekaji mipango ya maendeleo kwa ajili ya manufaa ya Watanzania.
Mkisoma kwenye mitandao huko tunakosolewa huku kushoto, kulia, kusini, kaskazini, mpaka nje, mpaka wapi. Sasa wale mnaohisi wana mchango mzuri, mnaweza mkawa opt wakaja wakawa sehemu ya tume ya mipango, wakafikiri pamoja na sisi, ili tukaondosha lile vuguvugu kwamba wamefikiri nini, wamepanga nini. Tutakuwa tumepanga wote, si ndio? Kwa hiyo kila mnayemhisi anaweza akasaidia, leteni listi tuone, tuwafanyie vetting vizuri, tuwaweke kwenye tume ya mipango. Tanzania ni yetu wote, wote tufikiri, wote tukawaze kwa ajili ya nchi yetu.
Akizungumza leo Ijumaa jijini Dar es Salaam, Ikulu Magogoni, kwenye hafla ya uapishwaji wa viongozi na mawaziri wateule, amesema jukumu la maafisa na viongozi wa mipango ni kuwasilisha mipango na kwamba kuna haja ya kufanya hivyo pasina kusitasita.
Na mimi niwaombe msende kuona woga kwenda kufikiri wala kuja na mapendekezo ambayo nyinyi mnaona yanaweza yakaiendesha Tanzania vizuri, kwa sababu kwenu ni kuwaza na kutuletea, alafu vyombo mbalimbali vitakaa tuangalie. Kama tulivyosema, maendeleo ni haki ya binadamu, ni haki ya Watanzania kuletewa maendeleo, na kwa kipindi hiki ni sisi ndio tuliopewa dhamana ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo wote tukafikiri, tupropose, tuamue, tutekeleze kwa ajili ya Watanzania.
Akizungumzia mchakato wa uendeshaji wa bandari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba ni vyema Watanzania wakajenga desturi ya kutumia fursa ambazo kwa sasa upatikanaji wake na namna ya kutumia fursa hizo kidunia unakwenda kwa kasi mno, na ni vizuri kuzitumia fursa zinazojitokeza kabla ya kupotea fursa hizo.
Ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue, wenzetu kwa kuona malumbano yetu, mmeona wamejump, wamekwenda kule kule, na lile lile jumba lililowekwa bendera ya Tanzania limewekwa bendera ya jirani. Sasa Tanzania tumeuza, wale jirani wamekimbilia kule kufanya nini? Na siku ambayo bunge letu hapa lilisema kwamba ni ruhusa bandari iendeshwe serikali na private sector, siku ya pili wenzetu wakasema nyinyi moja, sisi zote zilizoko huku ziende private sector, na wakakimbia kule kwenda kuwahi nafasi. Kama wana wanalumbana, njoni huku. Na kwenye nia ya kujenga nchi yetu, msiogope kuja na mawazo ya kubadilisha mwelekeo wa nchi, sababu kila mabadiliko yana ugumu wake. Hakuna mabadiliko marahisi. Watu wamezoea kushoto, kuambia geuka kulia, watalalamika. Ah, kulia ubavu unaniuma, kulia mkono huu sijazoea, mpaka atazoea. Kwa msiogope kuja na mabadiliko wa mwelekeo wa nchi yetu.
Tukitoka Ikulu tunakwenda moja kwa moja hadi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Kinondoni, ambapo kurugenzi ya dawa chini ya Alhaj Asayid Sheikh Arif Suria almaarufu Arif Tanzania imetoa zawadi mbalimbali Kwa wanafunzi ikiwa ni pamoja na mabegi na vifaa mbalimbali vya kusomea, madaftari na kadhalika, pamoja na vyakula kwa wanafunzi hao. Akizungumza baada ya hafla hiyo, Sheikh Arif Suria almaruf Arif Tanzania amesema kwamba idara yake inafanya juhudi mbalimbali kuitika na kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ili kuwahudumia wananchi kiroho, lakini pia kuwahudumia wananchi kimwili.
Alhamdulillah, kurugenzi inafanya kazi ya kushirikiana na taasisi mbalimbali, na alhamdulillah, inshallah kwa dua za Mheshimiwa Mufti na dua zenu inshallah tutaweza kuwasaidia wengi na wengi. Alafu tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti, anatuhimiza kwa jambo hilo, lakini vile vile mama anatuhimiza kwa jambo hilo kwamba sisi tuseme, lakini vile vile serikali inatunga mkono sisi pale ambapo tunataka kufanya dawa popote pale. Juzi nimezunguka nchi nzima, nimesimama vituo vinane na kote nimekusanya mikoa ya karibu karibu. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama ilikuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Kwa hiyo serikali inatusapoti, mama anatusapoti, Mheshimiwa Mufti anatusapoti, sisi tu tushindwe kufanya kazi hii. Ndugu zangu, tufanyeni hiyo kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, lakini amjaze kheri vile vile mama yetu, lakini vile vile wote viongozi wa serikali ambao wanatusaidia, Allah ajaze kheri sana, na tunaombea hayo yanayoendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala yamalize, na inshallah nchi yetu irudi katika amani na utulivu.
Awali Samaha Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana, ambaye amerejea jana kutoka Morocco na Saudi Arabia alipokuwa kwa ibada ya hija pamoja na mkutano maalum wa mamufti wa Afrika na wa Mashariki ya Kati pamoja na Caribbean, amempongeza sana mkurugenzi huyo wa dawa Alhaji Arif Suria kwa juhudi anazofanya katika kufuata yale maelekezo yake kwa kuwahudumia Watanzania bila ubaguzi na kufanya juhudi mbalimbali ili kuwatafutia yale yatakayowasaidia.
Kwa hiyo mkurugenzi wa dawa na tabligh Sheikh Arif ametayarisha vitu hivi kwa ajili ya kuwapa vijana wetu, watoto wetu ambao wanasoma hapa waweze kupata msaada wa kuwasaidia kwenye masomo yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia amjalie mkurugenzi wetu huyu kuwa active na kuwa yuko mbele sana katika masuala kama haya, na anashughulika sana kila mara kufanya kitu kama hiki. Aliniambia, lakini sikudhani kama litakuwa ametayarisha. Sasa leo nimekuja kuswali Ijumaa na kuta kila kitu ameshatayarisha. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu aweze kumweka na atuhifadhie, aendelee kutuletea misaada kama hii kupitia idara yake.
Idara ya dawa ya ofisi ya Mufti chini Alhaji Arif Suria imekuwa ikifanya mengi, ikiwa ni pamoja na ziara mbalimbali mikoani katika kuwaelekeza watu yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini pamoja na hilo, idara hiyo imekuwa ikiwahudumia watu mbalimbali katika misimu mbalimbali kwa njia ya kuwapatia vile wanavyohitaji, mahitaji yao ya vyakula, mavazi, makazi, lakini kujenga misikiti pamoja na visima. Kutoka Dar es Salaam, Visual Studio ya ofisi ya Mufti ni mimi Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Al-Iranji Al-Usaluwi Al-Unjeji Al-Urombowi Al-Usongui Wal-Ubayudi Al-Qadiri Al-Azhari wa shukran.